Nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu mkarimu ambaye ametuamsha asubuhi ya leo tukiendelea na majukumu yetu salama katika mkoa wetu huu wa Katavi. Lakini pili, nitumie nafasi hii kumshukuru sana na kumpongeza sana Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Daktari Samia Suluhu Hassan, ambaye amekuwa akifanya kazi nzuri, na tunamshukuru hasa kwa mkoa wetu wa Katavi ambaye ameendelea kuleta fedha nyingi za maendeleo katika maeneo ya afya, kwenye kilimo, miradi mbalimbali ya maendeleo ambayo imekuwa ikikuza uchumi wa mkoa wetu wa Katavi. Na sisi kama mkoa katika kusapoti hilo na jitihada za Mheshimiwa Rais, tumekuwa tukiadhimisha wiki ya Mwanakatavi ambayo mwaka huu ni mwaka wa tatu, ambapo tumekuwa tukifanya shughuli mbalimbali ambayo tunaita maarufu kama ni wiki ya Mwanakatavi, ambapo wananchi, taasisi na wadau mbalimbali tumekuwa tukifanya maonesho ya shughuli mbalimbali ambazo zimekuwa zikifanyika katika mkoa wetu, ikiwemo utalii, shughuli za kilimo, shughuli za mifugo, shughuli za ujasiriamali, lakini na taasisi mbalimbali ambazo zipo ndani ya mkoa wetu wa Katavi ambazo zimekuwa zikiendelea kutoa elimu na kuonyesha shughuli mbalimbali ambazo wanazifanya kwa maana ya kuendelea kuwaletea wananchi maendeleo. Kwa hiyo nitumie nafasi hii pia kuwaalika wananchi wote wa mkoa wa Katavi, wadau mbalimbali, viongozi mbalimbali ndani na nje ya mkoa wetu wa Katavi waje kushiriki wiki ya Mwanakatavi ambayo tutaadhimisha kuanzia tarehe 25 mpaka tarehe 31 ya mwezi huu wa 10, ambayo tutafanya maonesho hayo katika viwanja vya Azimio hapa ndani ya manispaa yetu ya Mpanda. Nia na madhumuni kama nilivyosema ni kuendelea kutoa elimu, lakini pia kutoa elimu kwa maana ya teknolojia na ubunifu mbalimbali ambazo taasisi na wananchi wa mkoa wetu wa Katavi wamekuwa wakizifanya ili wananchi waendelee nao pia kuzitumia katika shughuli mbalimbali kuwaletea maendeleo katika mkoa wetu wa Katavi, iwe ni kwenye kilimo. Na kama unavyojua sehemu kubwa sisi ya wananchi wa mkoa wetu wa Katavi tuna shughuli za uvuvi, lakini tuna uchimbaji pia mdogo mdogo wa madini. Kwa hiyo tunawaalika wananchi waweze kushiriki wiki ya Mwanakatavi ili waweze kuona ubunifu na teknolojia mbalimbali ambazo zinatumika katika shughuli mbalimbali za maendeleo. Lakini kuna taasisi nyingine ambazo zinatoa huduma wezeshi kwa maana ya huduma zile ambazo zinaweza zikasaidia kuleta maendeleo, iwe kwenye afya, iwe kwenye kilimo, kwa sababu tunasema elimu lakini pia na huduma. Kuna huduma nyingine ambazo kama huduma za ugani zinazotolewa. Kwa hiyo tunawaalika ili waweze kupata elimu hiyo, lakini pia na ubunifu huo. Lakini tunataka tutumie pia hiyo wiki ya Mwanakatavi kwa sababu pamoja na kutoa hiyo elimu na ubunifu mbalimbali, tuna changamoto. Tunatumia hilo wiki la Mwanakatavi kuweza kutoa huduma kama tulivyosema, kuwasikiliza wananchi kama wana changamoto mbalimbali, kwa sababu sisi kama serikali tuna wajibu wa kutatua changamoto na kero mbalimbali ambazo wananchi wanakabiliana nazo. Na ukichukua kwamba wiki hiyo pia natuka ndo msimu wa kilimo pia unaanza. Kwa hiyo tunaamini pia wananchi watakuwa na changamoto mbalimbali, na kwa sababu kama nilivyosema itakuwa inajumuisha taasisi mbalimbali ambazo ziko ndani ya mkoa. Kwa hiyo tutatumia wiki hiyo ya Mwanakatavi kama fursa kwa wananchi kwa kuweza kutatua changamoto mbalimbali ambazo wanakabiliana katika maeneo mbalimbali. Lakini kama nilivyosema tunahusisha pia, kwa sababu itakuwa ni maonyesho, tunasema ni ya Mwanakatavi, manake wilaya zetu, halmashauri zetu zote watakuwepo katika wiki hiyo, maadhimisho ya wiki hiyo, kwa maana kuendelea kutoa huduma mbalimbali, kuwasikiliza na kuwasikiliza wananchi. Kwa hiyo ni waalike wananchi waweze kutumia fursa hiyo pia kuonesha shughuli mbalimbali za ubunifu ambazo wamekuwa wakizifanya, kwa maana kuendelea kukuza uchumi wao, na sisi tuweze kuitangaza Katavi yetu kwa maana ya shughuli mbalimbali ambazo tunazifanya katika mkoa wetu, kwa sababu wengi bado hawajajua kwamba Katavi kuna shughuli gani ambazo zinafanyika. Kwa hiyo tumeendelea na maandalizi yanakwenda vizuri. Kamati zipo za maandalizi ambazo zinaratibu kuhakikisha kwamba shughuli hii inakwenda kuwa ni nzuri, na niwaalike wananchi kwamba waweze kushiriki kwa wingi, Waje waonyeshe bidhaa mbalimbali, waje waonyeshe huduma ambazo wanazifanya, wanazitoa pengine kwa jamii, ili wananchi waweze kujua vitu gani ambavyo vinapatikana ndani ya Mwanakatavi, kwa sababu kuna baadhi ya huduma na shughuli ambazo zinafanyika ndani ya Katavi sio lazima mwananchi atoke hapa Mpanda ama atoke maeneo ya Mlele Tanganyika kwenda nje ya mkoa, wakati hizo shughuli na huduma nyingine mbalimbali zinaweza zikapatikana ndani ya mkoa wetu wa Katavi. Nawashukuru sana na karibuni sana kwenye maonesho haya kwa maana ya wiki ya Mwanakatavi ambayo itaanza tarehe 25.